Unavifahamu, si ndio?
Si shabiki
Okay. Na pia kuna baadhi ya vitu vya ndani ambavyo sisi hatuvifahamu kama mashabiki, ila wewe shabiki wewe unavijua, sio?
hao kama kitu gani?
Okay. Anjella juzi tumemwona amepewa gari.
Ndio.
Amepewa gari Crown ile, au sio? Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kuwa ile Crown ni Crown ya Kajala. Ile ya Kajala ndo amepewa Anjella.
Naomba niweke wazi, narudia hii tena. Mimi pale nakwenda sana kwa sababu mimi nafanya ma production, kwa hiyo napenda kufuata content pale kwa ajili ya vipindi. Jamani, ile gari ya Kajala usiku wa saa 8 Harmonize alivyotupiwa ufunguo na Kajala alivyoipaki ndio imepakiwa vile vile. Imepakiwa vile vile, na ule ufunguo amekabidhiwa mlinzi pale Konde Gang, na ameambiwa endapo atakuja Kajala aichukue hii gari, na kadi ya zile gari anazo Kajala. Kadi ya zile gari anazo Kajala.
Mpaka sasa hivi.
Muulizeni, mtafuteni muulizeni, ataambieni ukweli. Kadi anazo Kajala, na ile gari kadi imeandikwa Kajala Masanja, sijui ubini wake, majina matatu yameandikwa. Kwa gari anayo yeye. Ile gari ya Anjella ni gari mpya kabisa. Ni ile gari imenunuliwa kwa bwana mmoja muuzaji magari mkubwa maarufu mjini hapa. Magari maarufu hapa. Ndio ameuza magari, ametoa gari mbili. Katoa gari ile na katoa gari nyingine kama Subaru kwa meneja wa kwa yeye Jose wa mipango. Zimetoa gari mbili mpya, sio gari ya Kajala. Gari ya Kajala ina rimu kali. Gari ya Kajala ina rimu kali, imepaki pale. Na kitu ambacho nagombana na Harmonize kila siku, namwambiaga Hamo, hii gari piga hata starter itakufa. Akamwambia Mwijaku hapana. Sio mimi, sio yangu wala sio yako. Nilimlaghai mpaka Hamo basi na mimi fanya kama unanipa hii gari basi. Akamwambia Mwijaku hii gari siwezi kukupa, hii gari nilinunua kwa mapenzi yangu. Nilimpenda Kajala nikamnunulia hii gari. Najua mapenzi yameisha. Najua ameanzisha mahusiano mengine. Najua ame move on. Lakini mimi sio mtu wa yule ambaye anaombea mabaya mpenzi wake. Harmonize ni mtu ambaye hamuombei mabaya ex wake. Japo ex wake wanamuombea yeye mabaya, ila yeye haombei mabaya ma ex wake. Ndio maana kila baya huwa analeka pembeni. Hapa yenyewe namzungumzia hivi Kajala kwa ubaya, Harmonize ataenda kuchukia. Hapendi nimzungumzie ma ex wake kwa ubaya. Ananisema sana. Yule kama niliweza kushare naye kitanda, kama tuliweza kulala kitandani wa mnyama bila nguo ya ndani, manake amenistiri.
Ndio.
Amenistiri. Kwa hiyo namheshimu kwa sababu kwenye starehe tuliburudika wote. Kwa hiyo hii ni zawadi yake. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Kajala kama hata moyo wake utakaporidhia akaichukue gari, lakini kama haitaki basi achukue anipe mimi. Ala kuli hali Kajala dadangu, you are a big superstar. Najua uitaki ile gari, kaichukue pale, itoe Konde Gang, njoo nibwagie mimi hata barabarani pale mbwa. Maana Harmonize anasema akija kuichukua Kajala ikitoka nje sio yake. Yeyote atakayepewa ya kwake.
Okay.
Kwa hiyo namuomba Kajala, naomba nitumie wito huu. Ile gari ulinunua kwa sababu yako. Kwa sababu najua uitaki, nenda kaichukue, itoe nje pale getini afu nibwagie mimi mboa. Na mimi nirande mjini, niwe hata na gari tatu, na Alphard, na gari ya shemeji yenu ninayotembelea, na hiyo maana inakuwa ya kwangu sasa.
Bwana Mwijaku, watu wengi wanalalamika kwamba kwa nini Harmonize ameamua kuanza kumpa gari
Kwa taarifa yenu, Anjella anachukua matibabu na anapata matibabu ya madaktari professional. Ila ethics za kidaktari, nakwambia naye naweka wazi, ethics za kidaktari hautaki kuzirekodi wala kuziweka mtandaoni. Ethics za kidaktari. Ndio maana ukifika daktari anakuhudumia simu yako anakuambia zima. Ni ethics. Lakini Anjella anatibiwa na madaktari bingwa. Anatibiwa na madaktari bingwa wa ndani na nje ya nchi. Wanamtibu, wanakuja hapa wanamtibu. Kwa sababu Anjella ana project ya kutoa kazi zake, ndio maana imemuia vigumu kusafiri. Daktari anasafirishwa, anakuja hapa, anashirikiana na madaktari wazao hapa, wanamtibia. Nyinyi hamuoni maendeleo, improvement kwenye mwili wa Anjella? Tu wa kweli, hamuoni improvement? Mwanzo alikuwa hawezi kukanyaga, mnaona sasa hivi anavyokanyaga vizuri na anatembea, anacheza hadi ile style yangu ya hivi ile. Anaicheza kwa sababu tayari kuna improvement. Kwa hiyo nisikufiche tu, kama ethics za kidaktari zitaruhusu huko mbeleni, zitaruhusu kuonyesha kila kitu, basi daktari anavotua pale airport tunamrekodi, huyu ni daktari amekuja kumtibia Anjella, tunakuja naye mpaka huko chini tunamrekodi hapa sasa anamtibu Anjella, hapa anaanza kutoa vifaa vyake vya kutibu, hapa anapelekwa hivi, hapa anapelekwa, tungekuwa tunafanya hivyo. Na nisikufiche, marehemu JPM, rais wa awamu ya 5, na rais wa sasa Mama Samia Suluhu wameboresha pale. Mashine za pale CT scanner, mashine zimekuwa za kisasa. MRI zinafanya kazi vizuri. Kwa nini umpeleke mtu akafanya kipimo India wakati tayari serikali imewekeza?
Kwa madaktari wa nje wamekuja, wamechukua vipimo, wamepeleka pale, vimetoka, wanamtibia vizuri na maendeleo yako ni mazuri. Ukisema kwa nini amemnunulia gari, lazima ampe gari. Anjella ni star, ni brandi kubwa. Watu wanaomba kuwekeza kwa Anjella. Leo haito kwenye kikao Anjella aanze kutumia gari la taasisi. Hawezi kwenda kukodisha bajaji au Mwijaku ni drop. No, she's supposed to drive. Na nisiwafiche, yajayo yanafurahisha kutoka kwa Anjella. Si mmeona ile gari? Tegemeeni makubwa kupitia kwenye familia yake.
Ile nyumba ya Rayvanny umeiona lakini?
Tuongee mambo ya msingi, acha kuongea vitu vya takataka. Tunaongea vitu vya msingi hapa. Kwa hiyo Anjella, mambo yanayokuja yanakuja kuwa mambo mazuri.
Kuhusiana na namna.
Kuna uwekezaji unakuja kupitia kwenye familia yake, lakini uwekezaji wewe, nyinyi mnajua kama Anjella anajenga? Nauliza wanahabari, mnajua kama Anjella anajenga? Mimi nimepelekwa kwenye site yake anapojenga, mdomo nimefunga, mdomo koma we. Mdomo koma, usiseme ambao hukuambiwa kusema, ufunga kinywa. Anjella nisamehe. Najua ulinipeleka site kwa mapenzi yako, lakini ndugu yako unajua mimi mdomo wangu uko wazi, niwe radhi Anjella. Niwe radhi kiukweli. Sikupaswa kusema kwa sababu mwenyewe Anjella aliniambia kakaangu, hii ni surprise ya wazazi wangu. Anjella, naomba unisamehe. Na kama waandishi mtapendezwa, mpige mute, lakini nimeongea siri tayari. Anjella nisamehe dadangu, mdogo wangu.
Okay. Jana Alikiba alitangaza kuwa leo ata drop video yake mpya ya Jealous, na vile vile jana hiyo Diamond pia alitangaza kuwa leo ata drop video yake ya Iyo kwenye mida ya saa 4. Na kweli leo Diamond ameweza kudrop video hiyo kwenye mida ya saa 4, lakini Alikiba amecancel, na baadhi ya watu wanasema kuwa Alikiba amecancel kwa kuogopa ukubwa labda wa nyimbo ya Diamond labda itafanya vizuri zaidi yake.
Yeah. Nikwambie kitu kimoja. Sisi wa Tanzania tunaishi kwenye mila na desturi za Kitanzania. Tumeumbwa hivyo. Hata tuadapti magharibi wa kiasi gani, lakini bado tutaisha katika mila na desturi za Kitanzania au za Kiafrika. Hatutakii kuzisahau mila zetu. Alikiba amelelewa kwenye malezi ya maisha mema. Alikiba amelelewa katika malezi ya hofu ya Mungu. Alikiba amelelewa kwenye malezi ya kujua kesho yako. Alikiba amelelewa katika malezi ya kujua utu wa ubinadamu. Alikiba na hofu ya Mungu. Kipenzi chake swahiba wake Malcolm ametangulia mbele ya haki Azza wa Jalla, amefariki dunia. Leo utoe nyimbo ya kusherekea. Kipenzi chake, shabiki yake namba 1 Malcolm Masud Kipanya ametangulia mbele ya haki. Yeye ni mtu gani asiokuwa na hofu ya Mungu atoe video wakati ndugu yake bado hajampumzisha katika kaburi la futi 6? Wachache wenye elimu ya dini, wachache wenye hofu ya Mungu, wachache wanajua mila na desturi. Ukiona mtu anafanya kinyume, hakulelewa katika maisha mazuri. Na msikufiche, mtu yote aliyofanya hivyo hana mwisho mzuri. Na tukae tusubiri mwisho wake tuone kama utakuwa mzuri. I'm telling, naambieni hapa, sijui ardhi hii imewekwa kitu gani. Usipoheshimu mila na desturi na kuwa na hofu ya Mungu, huwezi kuwa na mwisho mzuri. Alikiba nimpe pongezi, alichokifanya ni kuwa na hofu. Pesa ni kitu gani? YouTube ni kitu gani? Kama huwezi kupata kuguswa na msiba, kufariki. Nyinyi wote mmechelewa kuja kwenye press, mlikuwa kwenye msiba. Kwa nini msingekuja kwangu? Na mimi nikasogeza mbele kwa sababu najua tumefiliwa. Mtihani huu utakuja kwako, hauna hodi wala saa. Ukija kwako, je, watu wakikufanyia kama ulivyofanyia utajisikiaje? Siku unamzika mtu wako wa Ahlal Baiti, alafu tunakwambia tunaachia video yetu, utajisikiaje ndani ya nafsi yako? Alafu huyo mtu ni shabiki yako, utajisikiaje? Nyinyi ndio wa kumfundisha huyo msanii wenu. Lazima aishi kwenye miko, mila na desturi za kuwa na hofu ya Mungu, lakini kuishi katika mila za Kitanzania na za Kiafrika. Tusisahau pesa, mali zisitufanye ujisahau. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana katika kuitafuta kesho yako. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana. Usipokuja kujitafakari na kujipa mawazo mwenyewe, utaishia pabaya. Leo nyinyi nyote mlikuwa msibani kule. Kwa nini hamkuja hapa moja kwa moja? Manake mmelelewa katika malezi mema na mna hofu ya Mungu. Hiyo ndo maana halisi ya uzalendo, maana halisi ya mtu ambaye anajua kesho yangu na mimi nitatangulia mbele ya haki. Lillahi rasuli. Malipo ni hapa hapa duniani. Unachokifanya wewe basi katika msiba wa Ahlal Bait yako au wewe au ndugu yako, kitafanywa hicho hicho kwa Mungu mahesabu.
Okay. Na comment yako.